Ambao mechi yenu ya kwanza Champions League ni tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Siku zinatosha mkimaliza tarehe 16, Ally?
Ya, siku zinatosha kabisa, siku zinatosha kabisa kwa sababu ukiangalia tarehe 16, tarehe 17 timu inaweza ikapumzika, alafu ikasafiri tarehe 18. Tarehe 18 ukifika Angola ni safari ya siku moja tu hii, wala sio safari ya kuunga hata ndege nyingi.
Ndio.
Maana yake unaweza kupumzika tarehe 19, 20 ukafanya maandalizi yako na ukacheza mechi tarehe 21. Kwa hiyo ratiba inatosha kabisa, sidhani kama kuna kipengele chochote kwa upande wetu sisi Young Africans Sports Club.
Na hizi za hapa na pale kwamba pengine hata wenzenu wanaona kama ratiba imebana, mmeshazisikia?
Ya, nimezisikia, nisiwe mwongo, nimesoma kwenye mitandao, nimesikia ikijadiliwa mahala, na nitumie fursa hii kuwashauri sasa wenzetu wa hao watani zetu Simba Sports, lakini pia niwaombe na mamlaka kwa maana ya TFF.
Ndio.
Hii mechi ya ngao ni mechi muhimu sana kwa sababu fedha ambayo inapatikana kwenye hii mechi inakwenda kusaidia jamii yenye uhitaji, na lazima football turudishe kwa jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tarehe 16 sababu ni hiyo ya muda wa kujiandaa, tarehe 12 sisi tuna mechi hapa ya wiki ya wananchi. Tuko tayari sisi kuwastopisha Bandari wasije, ndugu zetu wao waje tucheze nao ili mapato haya yapatikane, tuchangie. Sisi Yanga tuko tayari kabisa kucompromise wiki ya wananchi tuigeuze iwe mechi ya ngao ya jamii ili tuweze kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo kama kuna shida hiyo ya tarehe, basi tarehe 12 ipo na Yanga tuko tayari, tutawastopisha Bandari, alafu huyu mtani ambaye atumie hata gharama ya ndege kuja aje Benjamin Mkapa hapa tucheze, ili jamii ipate hicho kiasi cha kwenda kusaidiwa. Au watu wanalionaje?
Mnajiamini sana Ally. Wazo ni zuri, lakini ninashangaa unavyojiamini kweli kweli, maana mechi ya watani sio mechi ya kuiomba hivi hivi kirahisi hivi.
Ishu sio mechi ya watani, ishu ni kinachopatikana kwenye hiyo mechi. Ni mechi ya ngao ya jamii ambayo inatakiwa tupate fedha kwenda kusaidia jamii yenye uhitaji.
Ndio.
Sasa lazima tufikirie pia hilo, tusijifikirie tu sisi wenyewe, tufikirie pia jamii ambayo ina uhitaji. Kwa hiyo sisi tunafikiria jamii ambayo itaathirika kwa watu kusepa kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo tunatoa mapendekezo yetu kama itawezekana. TFF najua ni wakubwa wetu, ni baba yetu, wajaribu kuzungumza na hawa wadogo zetu ile tarehe 12 ambao ndo wiki ya wananchi, waje wao, sisi tutawastopisha Bandari ili tucheze hiyo mechi, alafu kutoka tarehe 12 hapo watajiandaa vizuri mpaka mechi yao itakapofika hapa.
Ali,
Naam.
Ashrafu hapa, swali langu ni kwamba hivi kama nyinyi mna suggest kwamba tarehe 12 kama ratiba itakuwa imebana kwa upande wao Simba na wanahisi kwamba hawatopata time ya kutosha kujiandaa kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa, nyinyi tarehe 12 ilikuwa ni siku ya mwananchi. Manake kama watakubali hawa watu kuja hiyo tarehe 12, tamasha lenu mtalipangia ratiba nyingine au kwa msimu huu halitokuwepo tena?
Sisi tutaliacha, tutawaambia wanachama wetu kwamba tamasha hii itakuwa mechi ya ngao ya jamii, kwa sababu kuna jamii hapo utapata na thawabu tukienda kuisaidia, ili mradi tusiharibu tu hizi ratiba na watu wakakosa burudani. Kwa hiyo wakikubali, yani wao wanatakiwa waseme tu kwamba bwana, sisi tumekubali tarehe 12, hilo wala sisi halitatusumbua sha, tutatwanga mapema tu
Okay, Ally bwana, tunakushukuru sana kwa maelezo na kwa ushirikiano.
na kwa ushauri pia.
Ndio. Na kwa ushauri kwenda kwawa.
Sahihi kabisa. Asante sana.
Umeshauri vizuri. Asante. Kwa tunajadili swala ambalo tumeliona kwenye mitandao ya kijamii tangu usiku na leo asubuhi kwamba Simba mliandika barua kwenda kwa mamlaka kutokana na ratiba ya mechi ya ufunguzi wa msimu ngao, na hapo pia baada hapo mtakuwa na safari, pengine mechi hiyo ipangiliwe vizuri, ratiba kukaa sawa sawa. Ina ukweli kwamba barua mliandika ama hizi taarifa ni za mitandao tu?
Siwezi kukataa ama kukubali kuhusu hiyo barua kwa sababu sina taarifa rasmi. Inawezekana hilo jambo lipo, lakini lipo kwenye ngazi ya juu ambayo bado kwangu haijafika, ama inawezekana hilo jambo halipo vile vile, kuna watu wameamua kuzusha. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha kama ni kweli ama si kweli kwa sababu sijapewa hiyo taarifa.
Umesema sio taarifa rasmi. Taarifa ambayo umesikia ambayo unahisi sio rasmi inahusiana na hicho ambacho tumetoka kuuliza hapo. Pengine umesikia kwamba kuna taarifa yoyote ambayo au barua yoyote imepelekwa bodi ya ligi.
Taarifa mimi niliyokuwa nayo ni kwamba tarehe 16 tutacheza mchezo wa ngao ya jamii. Tarehe 20 tutacheza mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. So far hiyo taarifa ambayo ndio mimi niko nayo. Taarifa ya barua ya kuomba mechi kusogezwa ama kuondolewa ama kurudishwa nyuma, kusema kweli hiyo taarifa bado haijanifikia.
Na jinsi ambavyo ratiba imejiweka hapo, kwa maana kwamba mnacheza tarehe 10, tarehe 16, tarehe 20, imekaje hapo? Nyinyi mnaona mko sawa katika ishu nzima ya mpangilio wa ratiba na mechi ambazo mnaelekea kucheza?
Kutoka tarehe 10 ambayo tutacheza mechi ya kirafiki kwenye Simba Day mpaka tarehe 16 kuna takriban siku 5 hapo za kufanya maandalizi, za kupumzika. Kwa hiyo hapo hakuna shida, ratiba iko sawa sawa kweli kweli. Kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna siku 3 hapo ambapo kuna kusafiri, kuna kupumzika na kuna kufanya mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia nchi tunayokwenda ni Botswana ambayo changamoto ya usafiri ni kubwa, na mara nyingi tukienda Botswana huwa tunakwenda na ndege ya kukodi ili kuepusha kuzunguka kupita Afrika Kusini, kupita sijui Zambia kwenda Botswana. Mara nyingi huwa tunakwenda na ndege ya kukodi kwenda kucheza mechi katika nchi hiyo ya Botswana. Kwa hiyo kutoka 16 mpaka 20 hapo pengine ndio panaweza pakawa pana ratiba ngumu, tunajipangaje, tunakwendaje. Lakini 6 mpaka 19 kuna siku 3. Katika hizo siku 3 maana yake una siku ya kusafiri, una siku ya kufanya mazoezi pamoja na siku ya kucheza mechi. Kwa hiyo ni ratiba ngumu. Ni ratiba ngumu, lakini unafanyaje sasa? Kwa sababu mazingira yenyewe ndiyo yako namna hiyo. Tangu tumeanza kucheza mpira wetu hatujawahi kucheza mechi ya ngao ya jamii mwezi wa 9. Kwa safari hii kucheza mechi ya ngao ya jamii mwezi wa 9 ni ishara kwamba ratiba haiko sawa sawa kulingana na mwingiliano wa ratiba ya michuano mingi mingi ya Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, naweza nikasema hivyo.
Sasa kama hili jambo pengine halijakufikia kwenye idara yako, huku juu ni tuwatafuta kina nani sasa?
Simba ina namna yake ya kufanya kazi. Jambo linaanzia kwenye kamati husika. Kama ni jambo la kimashindano kuna kamati ya mashindano. Kama ni jambo la kiufundi kuna kamati ya ufundi. Kama ni jambo la fedha kuna kamati ya fedha. Linatoka hapo linakwenda kwenye bodi ya wakurugenzi. Bodi wanalipitisha hilo jambo, wanalibariki. Likitoka hapo kwenye bodi ya wakurugenzi linashuka chini kuja kwenye secretariat, kwa maana management. Anaambiwa CEO, CEO ananitaarifu mimi, mimi nakuja kumwagika mbele yako Juma Ayo. Kwa hiyo inawezekana bado lipo kwenye kamati ya mashindano, inawezekana limeshafika kwenye bodi ya kurugenzi, inawezekana lipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, lakini kwangu bado halijafika.
Sasa jana ulivyoona hizi taarifa, bila shaka utakuwa umeziona Ahmed, pengine ukufanya jitihada ya kutaka kujua ndani ya uongozi kwamba jamani, hili jambo ambalo linaandikwa mtandaoni ukoje, nikiulizwa niwe na cha kusema.
Kusema kweli nimeliona usiku sana tena, na nilikuwa nafuatilia nusu finali ya Morocco na jamaa zetu.
Chan.
Kwa hiyo usiku ule wa saa 4 huwezi tena kuanza kumpigia bosi wako kwa sababu halikuwa jambo la emergency ya kutisha sana. Kwa leo asubuhi niamke nianze kuulizia, jamani kuna hili, usahihi wake ukoje? Baada hapo naweza nikawaeleza waandishi wa habari. Na mimi niseme pengine kwenye Joga Bonito naweza nikawa na majibu tofauti ya hili.